Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Bismillahir rahmanir rahim. Ndugu yangu mtazamaji wa channel ya Mponda Media, leo tutajifundisha dua, au nataka nikufundishe leo dua ya kusaidiwa na mtu. Kama kuna mtu unataka akusaidie, aidha pesa, akusaidie lolote la kheri. Sasa leo nataka nikufundishe dua ya kusaidiwa na mtu. Una jambo lako, kuna mtu unataka umwendee akusaidie, basi nitegee sikio uzuri kabisa. Naam, lakini nikuombe ndugu yangu mtazamaji, kama ndio mara yako ya kwanza kuingia katika channel yetu, usisahau kusubscribe, kulike na kushare. Taib, wanawachuoni wanasema man kanat lahu haja inda ahad, wanasema man kanat lahu haja, mwenye kuwa na haja, mwenye kuwa na shida, mwenye kuwa na tatizo, inda ahad, kwa mtu, yani una jambo ambalo unahitaji kuna mtu akusaidie. Watala hadhihi al-ayatul karima, kisha ukaisoma aya ambayo leo nitakutajia, fi dhihabika, katika kwenda kwako, ilaihi, kumwendea huyo mtu, sab'a maratin, mara saba. Kama utaisoma hii aya nitakayokutajia leo wakati unaenda kwa mtu ambaye wataka akusaidie yule mtu, sab'a marati, ukaisoma mara saba, au ukaandikiwa kama haujui kusoma ukaandikiwa. Wayamsahu biwajhihi wayashrabu minha, kisha ikatiwa ndani ya maji baada ya kuandikiwa yale maji, maji safi, mathalan maji ya mvua au maji ya Zamzam au maji ya kisima. Alafu baada ya kutiwa kwenye maji ile qirtas au waraka au karatasi, ukanywa yale maji na mengine ukajifutia uso. Wayatawajjahu ilaihi, na akaelekea, ukamwelekea sasa huyo mtu unayetaka akusaidie. Wayatawajjahu ilaihi halan, wakati ule ule baada ya kuyanywa tu yale maji na kujipaka uso wako, wakati ule ule ukamwendea huyo mtu, basi yassara Allahu qadaaha, yassara Allahu qadaaha, Mwenyezi Mungu atakufanyia wepesi wa kutatuliwa haja yako. Haja yako itatatuliwa, utasaidiwa na huyo mtu utakayemwendea. Alafu wakati wa kwenda ukaisoma aya hii mara saba nitakayokutajia, au kama haujui kusoma ukaandikiwa, ikatiwa ndani ya maji, ukajipaka, ukanawa uso, wakati ukimaliza tu ukamwendea huyo mtu, basi Allah atakutatulia haja yako kupitia huyo mtu. Yani huyo mtu atakusaidia kwa kila hali. Ni aya gani hiyo? Subhanallah, ni aya ya 68, aya ya 68 inayopatikanwa katika Suratu Yusuf. Suratu Yusuf ni aya ya 68 inayosema baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim. Aya yenyewe inasema hivi: walamma dakhalu min haythu amarahum abuhum ma kana yughni anhum min Allahi min shay illa hajatan fi nafsi yaquba qadaha. Ni aya hiyo. Walamma dakhalu min haythu amarahum abuhum ma kana yughni anhum min Allahi min shay'i illa hajatan fi nafsi yaquba qadaha. Utaandika aya hiyo. Lakini kadhalika na kuna dua baada ya kuandika aya, kuisoma aya hiyo, kadhalika kuna dua utasoma inasema: Allahumma, Allahumma iqdi hajati, iqdi hajati. Utaitaja hapo haja yako.
Shida yako utaitaja inda fulani, mbele ya fulani. Inda fulani utamtaja sasa yule mtu unayetaka akusaidie, alafu utamalizia innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun wala haula wala quwwata illa billahi amin. Utamalizia hivyo. Basi nenda kamweleze mtu haja yako au shida yako, atakusaidia biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Mwisho, kwa wale ambao hamjui labda kusoma Qur'ani, labda hukuwahi kupitia madrasa, hujui kusoma Kiarabu weye, basi usihuzunike, wasiliana nasi, unaweza ukanipigia simu nikakusaidia biaunillahi subhanahu wa ta'ala. Kama wewe kusoma Qur'ani haujui na una haja yako unataka kwenda kwa mtu akakusaidie, basi nipigie simu, nitajua namna ya kukusaidia kwa nambari zangu ambazo ni 0652 28 63 23, 0652 28 63 23. Wallahu ta'ala a'lamu, Mwenyezi Mungu ndiye ajuae zaidi. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.